Mwanza kuna hali ya mvua mvua sana, ikiwa ni Januari 16 mwezi wa kwanza. Kuna mvua mvua Mwanza, lakini haiwezi kutuzuia kufanya kile ambacho tunakifanya kila siku, siku ya Jumanne, kukuletea kipindi chako pendwa kabisa cha Ijue Lesoni. Asubuhi ya leo nina mgeni katika studio zetu za Akaniwa 04 TV ambaye ataenda kutusaidia kuidadavua vyema lesoni. Lakini kabla ya kumfahamu mgeni wetu na kabla ya kuanza mambo mengi, naomba tuombe kwanza. Tukishamaliza kuomba, tutamtambulisha mgeni wetu ni nani na anatoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato, kanisa lipi, atatuambia, alafu tutaanza somo letu, somo la 8. Ndugu mtazamaji, fumba macho kwanza tupate kuomba, alafu tuanze kipindi chetu. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba katika mahali pasiye juu mbinguni, asante kwa ulinzi wako, asante kwa pumzi yako ya uhai. Tunaanza kipindi chetu, kuwa pamoja nasi, tufundishe sisi na wale ambao wanatutazama kwa njia ya television. Asante kwa kuwa tunaamini tena kutenda hivyo kupitia jina la Mwanao Yesu Kristo, amina. Mimi naitwa Elia Amos, ni mtangazaji wako katika kipindi hiki. Naomba tuende sasa kwa mgeni wetu tumfahamu anaitwa nani. Mgeni wangu, karibu. Mpenzi mtazamaji wa channel yako pendwa kabisa ya Akaniwa, anapenda kufahamu wewe unaitwa nani na unapatikana wapi?
Asante. Mimi kwa majina ninaitwa Ajae William Kazimoto, ni mkazi wa maeneo ya Igoma Mwanza, lakini ni muumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato Shamariwa.
Watulizeni mioyo watu wangu. Hebu kwanza tuelezee ni somo linamhusu nani na linaelezea kuhusu nini. Nikupe kama dakika 5 hivi utupe mwangaza wa somo letu, alafu tukirudi nitakuuliza maswali machache ambayo yatawafanya watazamaji waielewe vizuri lesoni yetu ya juma hili. Karibu.
Asante. Kwa ujumla wake somo hili la 8 katika mwendelezo wa masomo wa kitabu hiki cha Isaya ni mwongozo wa kujifunza Biblia. Na somo hili la 8 nasema watulizeni mioyo watu wangu ni mwendelezo wa somo la 7 la juma lililopita lililokuwa likisema kushindwa kwa Waashuru. Somo hili la 8 kiujumla wake limejaribu kuelezea mambo kadha wa kadha. Nipende kukualika mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Akaniwa 04 TV kuweza kuwa pamoja nasi kwa weledi zaidi, kutusikiliza kwa umakini ili tuweze kupata nini kilicho Mungu anachohitaji tuweze kujifunza katika somo hili la watulizeni mioyo watu wangu. Somo hili ukiliangalia kwa ujumla wake limejaribu kuonyesha mambo kadha wa kadha. Kwa upande wangu nimejaribu kuligawanya katika maeneo matatu makubwa. Eneo la kwanza likionyesha namna ya kutanga mbali, na sehemu ya pili ikionyeshwa baada ya kutanga mbali huko kuna kurejeshwa kwa tumaini fulani hivi ambalo limezungumziwa ndani ya somo hilo. Pia katika eneo la tatu tunaona likifunua utukufu na uweza wa Mungu mwenyewe. Maeneo yote hayo yamejaribu kugusiwa katika somo hili la 8. Nikualike mpendwa mtazamaji na msikilizaji uweze kuambatana nasi ili tuweze kujifunza pamoja katika somo hili la watulizeni mioyo watu wangu.
Watulizeni mioyo watu wangu ni somo la 8, na tumepata mwangaza na mwanga kabisa mzuri katika somo hili la 8. Sasa tunaelekea kuuliza maswali machache na tutaanza na siku ile ya Jumapili katika somo letu la hili la 8. Siku ya Jumapili, mkufunzi, siku ya Jumapili inasema faraja kwa siku za usoni. Faraja kwa siku za usoni. Hebu tupe maelezo kidogo. Hii faraja ilikuwa inamwendea nani na siku za usoni faraja ile alipata nani?
Asante sana mtangazaji wangu. Katika siku hii ya Jumapili, faraja za usoni. Katika eneo hili tunajaribu kuona ikiturejesha kidogo juu ya somo lililopita la kushindwa kwa Waashuru. Tuliona ni namna gani Waashuru lilivyokuwa taifa kubwa, na taifa lile lilifanya mambo makubwa kwa kipindi chake hicho kilichopita cha kiutawala. Sasa katika faraja za siku za usoni hapa Mwandishi amejaribu kuturejesha kidogo juu ya taifa la Yuda ambalo ni taifa ambalo lilikuwa chini ya mfalme Hezekia. Sasa taifa hili la Yuda lilipitia mambo kadha wa kadha katika mfumo wake wa kiutawala. Walichukuliwa, baadhi ya miji yake ilichukuliwa na kutekwa na taifa la Waashuru, na baadhi ya watu wake pia walichukuliwa mateka. Pia tunaona katika taifa hilo la Yuda lilichukuliwa mateka pia katika ufalme wa Babeli, na tunaona pia taifa hilo la Yuda likipitia mambo kadha wa kadha ambayo yalilitetemesha taifa lile na wafalme wake waliopita. Sasa kipo kitu ambacho kinaonyeshwa hapo kwamba licha ya mambo makubwa ambayo ya kama taifa walipitia, iko faraja ambayo inakwenda kufunuliwa kwa taifa na kwa utawala na kwa taifa kwa ujumla dhidi ya mambo yaliyokuwa yakiwatatiza na kuwaumiza kama taifa. Sasa faraja hiyo kwa moja kwa moja tunaweza kusema faraja hiyo ni kwa ajili ya taifa la Israeli. Na faraja hiyo inatolewa na nani? Inatolewa na Mungu mwenyewe kwa taifa hilo la Israeli. Kama tulivyoona wiki iliyopita, faraja ilikuja kupitia mfalme Hezekia kuja na kufanya matengenezo kwa taifa. Mpendwa mtangazaji, asante.
Tukisalia katika siku hiyo ya Jumapili, kuna kitu ambacho mtazamaji anaweza kuwa hajaelewa na mimi pia sijaelewa mkufunzi. Tukirejelea sehemu moja inasema kurudi kutoka Babeli inahusishwaje na kitu chochote mwanzoni katika Isaya? Tusaidie mimi na mtazamaji wangu, tunaweza kuwa hatujafahamu kitu chochote hapa, mkufunzi wetu.
Asante sana, asante sana. Kurudi kutoka Babeli inahusishwaje na kitu chochote mwanzoni katika Isaya? Tunajua kwamba taifa la Yuda baada ya kujiimarisha na kuwa imara katika kipindi chake, tunaona baada ya taifa la Ashuru kuanguka, taifa la Yuda liliimarika kwa uweza na wa Mungu mwenyewe. Na baada ya taifa la Yuda kuimarika, sasa kuna kitu ambacho kilifuata hapo. Baada ya Hezekia kuugua, Hezekia alipougua, Mungu alimpa ishara fulani ambayo ilionekana katika anga kurudi nyuma kwa masaa machache kwa jua. Sasa kitendo hicho kilimshtua sana mfalme wa Babeli ambaye alikuwa akiitwa Merodaki Baladani. Mfalme huyu akatuma wajumbe kuelekea Yuda kuweza kuuliza ni nini hicho ambacho kimetokea. Sasa wajumbe wale walienda kwa ufanisi mkubwa wa kiutawala, wakafika kwa mfalme Hezekia na kuweza kueleza, kumpatia salamu za mfalme wa Babeli, na Hezekia akawaonyesha milki na mambo mengi ya taifa lile. Kwa hiyo tunaweza tukasema mada ya kurudi kutoka Babeli inahusishwa na kitu gani chochote mwanzoni katika Isaya. Tunaweza tukafupisha kwa kusema kwamba utawala wa Babeli ni moja ya tawala ambazo pia ziliuchukua mateka watu wa Yuda, na zinaonekana pia katika mwendelezo wa falme za Yuda. Utawala wa Babeli unaonekana kuwa na madhara fulani hivi katika mfumo wa kiutawala wa Yuda. Asante sana.
Asante mkufunzi, na asante kwa kutupa madini ambayo nahisi yatatusaidia katika wiki hii katika somo letu hili la 8. Tunaihama siku ya Jumapili. Mpenzi mtazamaji, tuhame pamoja kwa ukifunua lesoni yako, tunaihamia katika siku ile ya Jumatatu. Siku ya Jumatatu ina kichwa cha somo kinachosema uwepo, neno na kazi ya kutengeneza barabara. Tunazoea sasa hivi hali za mvua, mabarabara yanaharibika. Sasa tuna kichwa kinasema uwepo, neno na kazi ya kutengeneza barabara. Mimi nakusaidia tu kuuliza maswali kwa mtaalamu wetu.
ili atupe mwanga katika wiki katika lesoni yetu. Naomba nimkaribishe mtaalamu na mkufunzi kijana kabisa atupe mwanga katika siku hii ya Jumatatu. Karibu.
Asante sana. Tukiendelea siku ya Jumatatu anaposema uwepo, neno na kazi ya kutengeneza barabara. Tunatambua kwa kweli ukiwa safarini lazima utumie barabara au njia ambayo itakuwezesha kufika mwisho wa safari yako fulani. Na ukiwa safarini yako maneno utakuwa ukizungumza, ukiongea aidha na watu unaokutana nao, na ndugu na jamaa, au na mazingira. Maana unaweza kuzungumza pia na mazingira kwa njia ya fikra. Sasa anaposema uwepo, neno na kazi ya kutengeneza barabara, ni wito ambao ulitolewa. Ni wito uliotolewa. Tunaona katika taifa la Yuda baada ya kuingia Mfalme Hezekia. Mfalme Hezekia alimrithi utawala baba yake aliyekuwa akiitwa Ahazi, na inaonekana katika mtiririko wa falme za Yuda, Ahazi alifanya mambo fulani ambayo hayakumpendeza Mungu na aliweka taifa la Yuda katika hali ngumu ya kiutawala na kiroho pia kwa watu wa Mungu. Lakini Mfalme Hezekia akaja kutengeneza, akaja kurekebisha mapito ya baba yake ambayo alikuwa akiyatoa. Sasa mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Akaniwa 04 TV, katika uwepo, neno na kazi ya kutengeneza barabara, kipo kitu ambacho Mungu anahitaji sasa
Unga siku mbili mbili, Jumanne na Jumatano.
tuhame katika matengenezo fulani juu ya tawala za Yuda, turejee kwetu sisi binafsi, kwamba sasa tunajua kama Wakristo tuko safarini, tunasafiri, tunaondoka katika barabara. Je, barabara hiyo ni ya namna gani? Ni mapito ambayo tunayapitia kama Wakristo kuweza kusafiri kuelekea mwisho wa safari yetu. Na kama tunavyofahamu, mwisho wa safari ya Wakristo ni kuurithi ufalme wa milele. Sasa mpendwa mtazamaji na msikilizaji, badala ya kuchukua mtazamo wetu kuweka katika taifa la Yuda walivyofanya matengenezo na walivyofarijiwa na Mungu, sasa tuje katika mtazamo wa maisha yetu ya kila siku. Tunapaswa kutengeneza na kurekebisha njia zetu kwa njia ya kuyarekebisha maisha yetu ya kila siku, kwa njia ya kushuhudia. Yaani kwa ufupi niseme kwamba jifunze neno, liishi neno na litangaze neno kwa watu wengine. Asante.
Tukisalia hapo, kuna kiswali kidogo tu ambacho mtazamaji anaweza kuwa anajiuliza na nimekipata kutoka kwa mtazamaji mmoja kati ya wewe mtazamaji wetu ambao unaendelea kututazama kwa sasa. Ni maandalizi gani ya muhimu kwa ajili ya ujio wa Bwana? Hii sijaelewa mkufunzi, naomba tuambie kidogo ni maandalizi gani ya muhimu kwa ajili ya ujio wa Bwana?
Asante sana. Maandalizi ya muhimu kwa ajili ya ujio wa Bwana. Kama nilivyotangulia kusema, maandalizi kwa ajili ya ujio wa Bwana, nimetangulia kusema kwamba matengenezo yalifanyika, na matengenezo tunaweza kusema ndio maandalizi fulani hivi kwa ajili ya ufanisi wa jambo au kitu fulani. Ili kitu fulani kiweze kuonekana katika ubora, lazima kifanyiwe matengenezo, lazima kifanyiwe maandalizi ya kurekebishwa vizuri. Sasa sisi kama Wakristo tunapokuwa tunamtarajia Mungu wetu kushuka, Yesu Kristo kuja kwa mara ya pili, lazima tufanye maandalizi, na maandalizi hayo yalivyoonyeshwa hapa, yaani turekebishe barabara na njia ambayo itatusaidia kufika katika hatima ya maisha yetu ya Ukristo ambao ni uzima wa milele. Kwa kweli maandalizi makubwa ambayo inatakiwa tuyafanye ni kuitengeneza njia ya Bwana na kuyanyosha mapito yake, na matengenezo hayo yanaanzia katika mioyo yetu. Lazima turekebishe mioyo yetu, na hasa mioyo yetu inamaanisha nini? Turekebishe matendo katika maisha yetu ya kila siku. Tukisharekebisha matendo katika maisha yetu ya kila siku, basi maisha yetu yasadifu maisha ya Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani, na baada ya kusadifu tumtangaze Mungu kwa ajili ya ujio wa mara ya pili. Asante.
Tumtangaze Mungu kwa ajili ya ujio wa pili. Turekebishe kwanza mioyo yetu. Wanasema ukimwelimisha kijana umeelimisha jamii. Naamini tunapata madini mengi kutoka kwa kijana mwenzetu Ajaye William. Tunampa fursa ya kuhamia katika siku nyingine. Naamini unapata kitu kutoka kwa kijana huyu. Siku ya Jumanne, chimbuko la uinjilisti, alituambia kwa ufupi, alafu tutahamia siku ya Jumatano, muumbaji mwingine wa rehema. Ila tumpe nafasi kidogo aanze katika siku ya Jumanne, chimbuko la uinjilisti. Tumezoea tukisikia wainjilisti, wainjilisti, kuna wainjilisti walei, kuna wainjilisti wakubwa tu mjini humu. Lakini siku ya Jumanne tunaambiwa chimbuko la uinjilisti. Karibu kijana mwenzangu Ajaye.
Asante sana mpendwa mtangazaji. Ni kualike pia mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Akaniwa 04 kuendelea kuwa pamoja nasi tunapoendelea kujifunza maandiko matakatifu, ufalme wa Mungu, chimbuko la uinjilisti. Tuanze neno uinjilisti kwanza, maana neno uinjilisti. Neno uinjilisti ni kama shughuli fulani au kazi fulani, lakini kazi hiyo inatoka wapi? Inatoka wapi? Inatokana na neno injili. Injili ni nini? Injili nini? Mpendwa mtazamaji, injili tunaweza tukasema kwamba ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Hiyo unaweza kuipata katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 16, na anasema kwamba injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Lakini pia unaweza kuelezea injili katika mtazamo wa habari njema. Tukirejea katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 14, mwandishi pale ukisoma anakuambia habari njema ya ufalme utahubiriwa ulimwenguni mote kuwa ushuhuda, ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa injili ni habari njema, yaani neno la Mungu liletalo wokovu kwa maisha yako na kwa maisha yangu. Chimbuko la uinjilisti maana yake ni nini? Mwandishi wa lesoni ya robo hii anaegemea sana na kumfunua nabii Isaya kama nabii wa pekee sana ambaye alitabiri kwa weledi zaidi na kwa ufanisi zaidi ujio wa Yesu Kristo, ingawa manabii wengine kama Mika walimwelezea pia, lakini Isaya amejaribu kugusa kwa upana zaidi mambo kadha wa kadha ambayo yanamfunua Yesu Kristo kama Mungu pamoja nasi na kama mtu pia aliyejeruhiwa kwa makosa yetu, ambaye pia ametajwa kama Emmanuel, ambaye ni nani? Mungu pamoja nasi. Sasa tukiangalia, tukirejea katika kitabu cha Isaya huko, tunaona kwamba Isaya anaonekana kama mtangulizi aliyekuja kuonyesha mwanga kwa ajili ya ujio wa Yesu. Tukirejea mwanzoni kabisa mwa lesoni yetu, mpendwa mtazamaji, ukirejea mwanzoni kabisa unaona kuna maneno yameandikwa, watulizeni mioyo watu wangu. Katika maeneo haya mwandishi wa lesoni amemtaja Isaya mahali fulani hivi, anasema kwamba, ninanukuu katika aya ya 3, mwandishi anaposema Isaya anachora picha ya Masihi inayoonekana vizuri zaidi kuliko mahali pengine popote katika Agano la Kale. Sehemu hii peke yake inatosha kuhalalisha jina lake la nabii wa Injili. Yaani Isaya anaonekana kama nabii wa Injili, alikuja kuonyesha mwanga na utangulizi wa Injili ambayo Yesu Kristo alikuja kuisadifu hapa duniani. Asante sana mpendwa mtangazaji.
Kama umekuwa makini, amegusa katika siku ya Jumanne na siku ya Jumatano. Muumbaji mwingine wa rehema ameyagusa yote. Kwa sababu nilimpa fursa ya kugusa vipengele vyote, mtazamaji. Tunaenda sasa mwisho kabisa wa kipindi chetu cha Ijue Lesoni. Ukimwelimisha kijana, umeielimisha jamii. Tunahamia katika siku ya Alhamisi. Kijana mwenzetu ataenda kutuambia katika siku ya Alhamisi ni nini kinajiri hapa na kichwa cha somo kinasemaje. Siku ya Alhamisi inasema, siku ya Alhamisi mpenzi mtazamaji, inasema tatizo la ibada ya sanamu. Hapa ndo tunaenda kuhitimisha lesoni yetu katika siku ya Alhamisi, tatizo la ibada ya sanamu. Tunaabudu vitu vingi sana mpenzi mtazamaji, tuna madhehebu mengi sana, kila mtu ana imani yake na kila mtu Anaamini kile anachokiamini. Hata mpenzi mtazamaji, naamini unaamini kile anachokiamini. Tatizo la ibada ya sanamu. Karibu tuelezee kidogo katika tatizo la ibada ya sanamu.
Asante sana. Tatizo la ibada ya sanamu. Katika somo hili tunaona namna ambavyo mwandishi anatuvuta na kutuweka katika mfumo fulani wa kuweza kumtafakari Mungu kama muumbaji wetu, kama mtu anayetoa faraja kwetu. Kama nilivyotangulia kusema pale mwanzoni ya kwamba nimeiweka lesoni hii kwa kimtazamo katika makundi makubwa matatu. Kundi la mwisho, kama ulinifuatilia, lilikuwa likieleza juu ya uweza wa Mungu kama muumbaji wetu mkuu, na amefunuliwa Mungu huyo katika siku ya Jumatano hapo ambapo muumbaji mwingi wa rehema. Mungu ni muweza, Mungu ni mkuu, Mungu ni mwenye nguvu anayestahili kuabudiwa. Lakini katika taifa la Yuda na taifa la Israeli tunaona pia, mpendwa mtazamaji, usichanganye kidogo nilivyosema taifa la Yuda na taifa la Israeli. Taifa la Israeli liligawanyika katika mataifa mawili, taifa la Yuda na taifa la Samaria, ambao walijitenga kidogo kihistoria, ukifuatilia historia ya taifa la Israeli kwa ujumla. Lakini sasa tunaona taifa la Yuda walimuasi Mungu katika nyakati tofauti tofauti, na ndio maana wakati mwingine Mungu alikuwa akiamua kuwaweka chini ya tawala katili ili waweze kujifunza. Mfano tawala za Ashuru, tawala wa Babeli, ni matokeo ya watu wa Mungu kumwasi na Mungu kuwaonya kwa kutumia njia hiyo ambayo iliona ni bora kwake kwa wao kumwasi na kutengeneza miungu mingine. Sasa tunaposema tatizo la ibada ya sanamu, tatizo ni changamoto ambayo inaweza ikajitokeza. Sasa tatizo hili lilionekana pia kwa taifa la Yuda. Taifa la Yuda lilimwasi Mungu, na katika harakati za kumwasi Mungu walijitengenezea imani zao wenyewe, wakawategemea wanadamu, wakategemea miungu mingine na ibada nyinginezo za sanamu, kama mwandishi anavyofunua sehemu hii. Anasema ibada ya sanamu inaharibu mahusiano ya kipekee. Yaani mpendwa mtazamaji, unapokuwa na tumaini lako mahali fulani penginepo ambapo si kwa Mungu wa mbinguni, uhusiano wako wa kiroho pamoja na Mungu wa mbinguni unaharibika sana. Ninawasihi mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu, tuweze kuambatana pamoja nasi kuendelea kumweka Mungu wa mbinguni kama wa kwanza katika maisha yako. Mweke wa kwanza katika maisha yako, ayasimamie maisha. Usijifanyie sanamu wala mfano wa kitu chochote katika maisha yako ya kila siku. Mungu wa mbinguni mfanye kuwa wa kwanza. Mungu wa mbinguni mfanye kuwa tegemeo na ngao katika maisha yako ya kila siku. La si vinginevyo, njia za Mungu ni maelfu elfu za kuweza kutuonya sisi. Anaweza akafanya lolote kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya maisha, lakini Mungu ndiye pekee anaendelea kutusihi na kutualika licha ya mambo kadha wa kadha ambayo yalitokea, lakini taifa la Yuda hayo tusirejee, tuende kwa Mungu wetu na kujifunza mambo makuu ambayo Mungu anayatenda. Asante mpendwa.
Unapoharibu uhusiano wako na Mungu unakuwa na hatari. Hautaki kuharibu uhusiano wako na Mungu. Ibada, tatizo la ibada ya sanamu. Hebu mfanye sanamu yako kuwa Mungu. Ibada yako ihamishie kwa Mungu. Sanamu ziache ziendelee kuwa sanamu. Wakikuuliza sanamu yako ni nani, hebu mfanye Mungu kuwa sanamu yako. Somo lilikuwa ni la 8, mpenzi mtazamaji. Watulize mioyo watu wangu. Na mimi tumepata kitu katika somo hili. Natarajia kuona komenti zako nyingi hapo chini kwa ajili ya kuniuliza maswali, na pia tutapata maelekezo kutoka kwa wakufunzi wetu. Toka tumeanza somo la kwanza tumekuwa na watu wengi, na mpaka sasa tuko katika somo la 8, tunaelekea mwisho kabisa lesoni yetu ya robo ya kwanza. Sasa usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment hapo chini na kushare kwa wengine ili waweze kupata masomo haya. Ni mimi mtangazaji wako Elia Amos. Shukrani za dhati zikuendee wewe mtazamaji unaendelea kutufuatilia, na pia Mkufunzi wetu wa siku ya leo ni kijana. Nimekuwa nikirudia hili neno, ukielimisha kijana umeielimisha jamii. Na mimi tumepata mambo mengi kutoka kwa kijana huyu. Ni washukuru na niendelee kukushukuru, nikushukuru pia kijana mwenzangu uliweza kutudadavulia vizuri lesoni yetu. Tukikuita tena katika siku nyingine katika studio zetu za Akaniwa 04 kwa ajili ya vipindi vingine, usisite kuwa pamoja nasi. Nitampa fursa ya kutuombea kijana mwenzetu tunapokuwa tunahitimisha hili somo. Atatuombea afu pia nitakuja kukuaga. Tuombe kwa ajili ya kumaliza somo.
Tunapokuwa tunakwenda kuomba, ni kuombe mpendwa mtazamaji na msikilizaji udumu katika kumtumikia Bwana na kuwa faraja kwa watu wengine, kama somo linavyosema, watulizeni mioyo watu wangu. Unapojifunza kitu juu ya maandiko ya Mungu, basi kile kitu kakipeleke kwa watu wengine ili kiweze kuwa faraja na kiweze kuwatia moyo katika maisha yetu ya kila siku, lakini mfanye Mungu kuwa wa kwanza. Basi tuombe. Tunakushukuru Mungu muumbaji wa mbingu na nchi, mwingi wa rehema na fadhili, Mungu uliye mwaminifu unayetimiza ahadi. Tunaomba kwa neema na kwa rehema zako udumu kuwa pamoja nasi. Tunakushukuru maana katika mjadala huu wa lesoni umetuongoza na kutujalia kuweza kueleza mambo fulani ambayo mpendwa mtazamaji tumebarikiwa pamoja. Endelea kuwa pamoja nasi e Mungu tunapoondoka na tunapofunga kipindi hiki, na mpendwa mtazamaji ukambariki na kuendelea kumjazia neema na baraka zako, na mpatie ari ya kujifunza maandiko kila siku. Tubariki na ukatuongoze kwa jina la Yesu Kristo ninaomba, amina.
Amina. Mpenzi mtazamaji wa Akaniwa 04, asante kuwa pamoja nasi kutoka tumeanza kipindi hiki na sasa tumemaliza kipindi hiki. Kwa maelezo zaidi na kwa taarifa zaidi, kama unahitaji tukufikie kanisani kwako, usisahau kututafuta kwa mitandao ya kijamii WhatsApp, Instagram, Twitter, Facebook na pia kwa mitandao yote unayofahamu ni Akaniwa 04 Media. Kwa namba za simu tupigie kupitia 07 no 06 24 04 24 37. Tutakufikia popote unapohitaji. Asante kwa pamoja.